Wanasemaga hasira hasara. Sasa kwa msemaji la klabu ya Simba ambaye ni Ahmed Ally, kutokana pia na taarifa ambayo baada ya kuweza kuisambaza sana kuhusiana na wachezaji ambao inasadikika kwamba kwa upande wa Henock Inonga Baka, yeye kama yeye hajasaini mkataba mpya kwenye klabu ya Simba, na yote kwa yote ni kutokana pia na aina ya ofa ambazo zimeweza kuja kwenye klabu ya Simba. Hivyo yeye kama yeye maamuzi yake binafsi hajatarajia kuweza kubakia kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo ni safari ambayo watu wengi wanasubiri kwamba iweze kujulikana katika ile thank you ambayo ataweza kuitoa Henock Inonga Baka na kuweza kufahamika kwamba je, ni timu gani ambayo ameweza kuiridhia kwenda kusaini mkataba mwingine katika timu husika. Japokuwa klabu ya Wanayanga pia wamejaribu kuweza kumuwinda sana Henock Inonga Baka, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Japokuwa pia kuna klabu ya Kaizer Chiefs ya South Africa pia ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kuleta ofa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini ikirejea pia kwa Willy Essomba Onana, of course nafikiri yeye kama yeye sio kwamba hajataka kusaini mkataba mwingine, bali klabu ya Simba yenyewe kama yenyewe haihitaji kubakia na Willy Essomba Onana. Na of course pia hata kwa falsafa ya kocha ambaye sasa hivi tupo naye ambaye ni kocha Juma Mgunda, ukiachana kwamba still bado inatafutwa nafasi nyingine kubwa sana ya kuweza kumkaribisha kocha ambaye atakuwa ni kocha mkuu, ukiachana pia na kocha Juma Mgunda. Lakini kwa falsafa ya Simba kama Simba na mashabiki pia kuweza kubaki na Willy Essomba Onana, sio kwamba ni falsafa yao, lakini pia bado hajaonekana kuwa ni mchezaji kipenzi ama mchezaji tegemezi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Muhimu cha msingi, lakini pia na jambo ambalo huenda likawa ni la muhimu sana ni kuweza kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni kuhusiana pia na Willy Essomba Onana kuondoka kwenye klabu ya Simba, lakini pia na Henock Inonga Baka kuto kusaini mkataba mpya kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. As always ni kwamba hii ni Hatuboy Media na unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.